Ya mjini mmeshusha chuma.
Naam.
Kocha mpya wa Yanga.
Naam. Naam.
Lakini watu wanashindwa kumuelewa huyo kocha alivyokaa kani. Hata jina lake halieleweki.
Anywa chuma.
Kwanza mnene.
Eh?
Mnene.
Ana afya njema?
Afya ya kutosha.
Tatizo nini yani? Jina.
Shida jina.
Jina.
Jina gumu.
Jina mbona lajika hilo kaka?
Linaitwa jina.
Hilo yani jina la huyu kocha kwanza, ndugu mtangazaji, ilikuwa nielewe.
Hebu eleweshe.
Jina la huyu kocha wa Yanga kwanza. Sifa yake kubwa jina lake huyu bwana alirogeki.
Arogeki.
Arogeki. Watu walimloga Gamondi, huyu arogeki.
Hiyo unawaambia kabisa.
Hiyo ndio hapa live kabisa. Na jina lake ni sifa ya ubingwa.
Kwanza arogeki.
Kwanza arogeki. Alafu jina lake peke yake ni ubingwa tosha. Yaani kombe tushachukua.
Wao wanakuambia wale wanapenda kuroga.
Mtajie jina lake kama yaani kama kuna mwana Simba ataje jina lake. Au mwana Yanga mwenyewe.
Kwa hiyo tafute mbinu nyingine mpya.
Hilo jina kwanza unataka ngutajie? Man
Mkioba.
Man Kioba. Wewe paka hadi paka uchukue oili upake kwenye ulimi. Live kabisa. Kama hujapaka oili ulimi, wewe utaje hilo jina yake ya Mungu yani. Taja uone.
Kwa jina kwa weka ni ngumu sana.
Wewe usema Man Kioba na chini. Famasi ala ni taja uone. Unaweza
Ulimi.
Wewe ubingwa tayari. Yaani hilo jina lilogeki. Man Kioba.
Kwa wazee wa uzinzi unawaambiaje sasa?
Nani?
Wazee wa uzinzi.
Wazee wa uzinzi wakunya kunya. Yaani ile jina nishakwambia ndugu mtangazaji, jina la kocha wetu ni dawa ya waganga wote. Waganga wote ambao wanapenda kuiloga Yanga, jina peke yake linavunja mwiko. Kama kuna mganga ataweza kulitaja jina, mimi naondoka na zishangilie Yanga.
Hakuna mganga ataweza kulitaja.
Hakuna mganga atakayeweza kulitaja jina la huyu kocha. Wana Yanga wenyewe hata wale ambao waipendi Yanga wapo ndani ya Yanga, jina hilo wameshindwa kulitaja. Yaani waambie wataje wenyewe afuone. Mnaambie Garibu ataje jina la kocha.
Hataweza.
Ataje bosi wetu hiyo, bosi sikia mwenyewe live. Garibu bosi wetu Yanga, tutajie jina la kocha.
Atalitaje?
Eh?
Atalitaje?
Wewe. Ile jina sio la pwani she. Ile jina sio la huko kwetu kwenye miti shamba huko. Ile jina ni natural. Yaani jina la asili katika taifa la watu.
Ndio.
Yaani ukiona kwanza mzama ongeaji yake yule kocha. Umchukuli kama ni Msauzi, Mboswana, umeona? Yaani ule ni ubingwa tosha.
Ni ubingwa tosha.
Yaani ubingwa tosha.
Kwa hiyo kocha katua na ubingwa.
Yaani tayari, yaani sasa kocha kashatua na ubingwa. Hapa kazi ni viongozi tu wa Yanga. Wamsupport vipi huyu kocha ili jina lilogeki? Mani
Manqoba.
Man
Manqoba ni
Manqoba. Na kama hujafanya hivi hujamtaja. Manqoba. Kama hujafanya hivi hujamtaja. Yaani kama hujamtaja. Live nakwambia jina gumu hilo kaka.
Kama utafuta bigiji.
Yaani hilo jina kama hujaingiza kwenye mtandao, wewe mwenyewe mdomoni kulitaja uwezi.
Du.
Lakini mwenyewe ukimuuliza jina lako nani akutajia kama
Manqoba ni
alilogeki hilo kaka. Lile ni jina la ubingwa.
Na ubingwa.
Na kocha, yaani kocha unamwona hata usoni huyu yupo serious. Na huyu ni kocha anakuja kutafuta ajira na ajira amepata. Tutaona ndani ya ligi. Umeona? Akizingua tutazinguana.
Kwa jinsi ulivyomuona yule kocha, mfumo wake utakuwa ni mfumo wa design gani yule kocha? Maana jina lenyewe limekuwa gumu alieleweki.
Bwana we. Yaani si tuseme Yanga inataka kuwa kama Ufaransa, si kama Hispania. Umeona?
Kuna usachia, kuna nini?
Yaani vuru, yaani ile inaitwa piga mwizi style ndio atakaye kuja naye kocha huyo. Ana tuachi kitu.
Hiyo piga mwizi.
Hiyo piga mwizi style. Umenisoma vizuri? Kwa sababu huyu kocha sura peke yake ni ya ubingwa. Sio umeelewa? Sura peke yake huyu kocha ni ya ubingwa. Umenisoma? Kocha ambaye anaonyesha hata tabasamu. Sio unakuja umenuna tu every time. Ah, mambo gani haya? Bigi huyu utafuni wewe. Lakini huyu kocha peke yake jina la ubingwa, sura ya ubingwa, tunamwombea dua tu. Huko tunapoenda kuanza, hataanza anza vipi? Huko ndio tutakutana kina kichefuchefu sasa. Ukizingua tunazingua na wote. Ukinyooka tunanyooka wote. Na tunajulikana sie Nongwa automatically. Lakini sisi tunachotaka Yanga yetu isimame kwenye ubora. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu msimu huu tuliomaliza tumeona mapengo, tumeona kasoro nyingi ambazo huwezi ukaenda direct ukalaumu viongozi, japokuwa itakiwa kulaumiwa, japokuwa kinafiki. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kuna sajili ambazo zilipita za ovyo ovyo.
Nusu ya msimu pale. Tulivuruga vuruga Yanga yetu. Na tungefanya masiala Yanga, ubingwa tusingechukua.
Ndio.
Umeelewa?
Singechukua.
Kwa sababu walioandaa hii ligi 100%, 90% hakuna aliyependa Yanga achukue kombe.
Hakuna.
Mimi ndio maana katika, ndugu mtangazaji, kuna kitu ambacho kinanishangaza na nimeingia Google, nimeingia mtandaoni pote duniani. Nikashangaa kombe la FA lafanywa paredi.
Ilibidi.
Wewe uliona wapi?
Hawajafanya muda mrefu.
Hata ligi ingekuwa mbinguni, FA paredi wapi uliona kaka?
Wakwambia uchu.
Ule ni ushamba.
Wakwambia uchu ule.
Hamna, ule ni ushamba. Yaani ule ni ushamba ambao wana Simba kama wangejitambua na akili zao, wangejua kama huu ni ushamba. Duniani hakuna timu iliyofanya paredi kombe la FA. Maana yake wewe yaani sio FA, hawa paredi wangefanya mpaka muungano hapo.
Wanakwambia hawajafanya paredi kwa sababu ya kombe, wamefanya paredi kwa sababu ya iliza.
Nakwambia kombe la muungano ungechukulia hapo kwa sababu ya nini?
Iliza zao.
Sasa usi ushamba huo. Yaani ufanye paredi kombe au umefanya kwa ajili ya kombe la FA, walikuwa na hamu ya kuchukua ligi kuu, limekwenda pembeni. Hamna cha Eliza wala Fatuma. Au umefanya kwa ajili ya na ni ushamba.
Wanataka Walikuwa wanataka waje kuachia mizigo tu pale, ndio maana kufanya paredi.
Hakuna timu duniani. Na ndio unajua kuambia kitu kimoja, unajua hawa akili yao ni ndogo sana. Haya kuja kunya kule imekuwaje? Hao ukisikia mwana Yanga unaitwa utopolo, wewe waite wakunya kunya. Sasa hivi ndio jina lao kamili hilo. Na wenyewe si wameongea? Tutakunya kila kichaka tunapoona, njoeni na sisi tunaweka jivu na sindano, msitulaumu.
Inakuwaje?
Unajua hiyo jivu na sindano, mtu kanya kwako chomeka uone makalio yanavooza. Hatutaki lawama. Au Yanga njoeni mnye. Na sisi tushajua nyewe kumbe nyewe mnakunya. Kwa hiyo wana Simba nyewe mnakunya.
Utakuangalia kichefuchefu, mambo yaendelea kwenda, lakini tarehe 12 hapo mwezi wa 8. Ingawa jamii hapo mpo mtubee tu.
Hii ligi yenyewe bwana, hii ligi mimi nasema hivi. Hii hapo utanisamia Watanzania wenzangu.
Kesho kutwa tu.
Hii ligi ni vuruvuru. Tunaanza kesho kutwa tarehe 12 mwezi wa 8. Ngao ya Hisani. Umetazama sasa tunachangaikia Simba na Yanga katika usajili. Tetesi au sio? Lakini kuna sehemu tunagongana katika usajili, kila mmoja anamtaka huyo mchezaji. Si Mukshi, si nani, si huyu. Umeona? Yote yanakutana kwa sababu gani? Ligi yetu imekwenda ovyo ovyo, muda umekuwa mfupi wa kusajili, muda wa kuandaa umekuwa mfupi. Kwa hiyo tunakwenda wachezaji hawana mapumziko. Ndio maana mpaka kina Dube wameomba kuondoka wakapate mapumziko. Ligi gani haina mapumziko bwana wewe? Niambie ligi ina mapumziko? Tarehe 12 hapo ndo tunaanza hiyo gomba hiyo. Na nasiketi kuna viara ndogo imeletwa kweli?
Viara ipo.
Viara ipo eh?
Hamna malalamiko hapo.
Malalamiko yatakuwepo tu. Kama kuingelikopo na wale wa juu sawa, chini tupo. Si yule refa anaenda kutizama tu mwenyewe pa. Hiyo utajua wenyewe, mimi kati. Utamzuia?
Hamzuii.
Ila ni bora walivoleta kwa sababu TFF na marefa wao na kamati ya marefa hapo ikomoi Simba wala Yanga. Wanawaua njaa sasa kamati ya marefa ambao wao kazi yao ni kushika mlungula na kuzionea baadhi ya timu kutoka mikoani. Kiukweli kaka, hii ligi yetu kuna baadhi ya timu mikoani hazina haki. Yaani ndio maana zikiingia kwenye ligi hizo zinatamani zibaki tu kwenye ligi, sio kushindania kombe wala nafasi ya 4.
Zibaki kwenye ligi tu.
Zibaki kwenye ligi tu, heshima yao.
Okay.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kuna baadhi ya vilabu hapa Tanzania heshima yao ni kubaki kwenye ligi tu na kuuza mchezaji mmoja kaenda Simba mmoja Yanga, hiyo ndio heshima kubwa ya klabu. Na ndio maana ao inawezekana kama mtetezi wa LTV, lakini sio refa peke yake tu. Si umeelewa?
Ndio.
Kibongo bongo sio refa peke yake, makamisana wawe makini kwa sababu marefa wetu wamechangia ligi yetu kuwa mbovu. Hiyo upande wa marefa tuelewe na chama cha marefa waelewe. Katika watu waliochangia ligi kuwa mbovu msimu ulioisha, 70% marefa wanahusika. Moja kwa moja, haina kipingamizi.
Wanachangia.
Wamechangia na wanachangia.
Kwa kuletewa VAR pia itakuwa ni chachu.
VAR yenyewe kaka, VAR. So umeweka ungo useme VAR bwana wewe.
Yenyewe.
VAR yenyewe kaka.
Nimechukua chongo la nyama yenyewe kabisa.
Yenyewe ile kati unaona kule kaka, so umeunganisha na Azam TV kwa sema VAR. VAR yenyewe.
Yenyewe unaenda
Sio isije VAR kwa Simba na Yanga tu kuwatetea wao. Tunataka VAR iwe ya ligi mzima.
Kwani VAR unaona VAR?
Hapa kuna VAR ziko Simba wakicheza mechi nani huyu? Alajige wasema VAR ya Yanga. Kayoko
Ya Simba.
Ya Simba, viala ya Simba hiyo. Umenisoma? Viala kweli itakuwa ya ligi?
Oh, uamini kama itakuwa?
We. Wali Mungu kutokumtoa nabii mweusi ni kwa sababu gani? Sisi zesheni. Mambo mengi.
Wewe unaonaje?
Eh?
Wewe unaonaje?
We. Haya, tuomba dua hivyo hivyo. Lakini bado.
Kwani viala si ndio?
Mimi nataka ile juu pale kama tunavyosoma kombe la dunia. Unasoma huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huyu refa huyu kwenye viala wa kwanza katokea Tabora, huyu wa pili Morogoro, huyu wa tatu Zanzibar.